Hi guys, habari yenu mzuri sana, umeshindaje? Najua umeshinda fine, thank you very fine. Baba County here and welcome kwa the County Suite kwa BNB yetu. Baba County leo nimeamua kukuja kupiga raundi kuangalia vile kuko, vile room yetu iko, kioo, hii kioo niliweka, nilipromote mzee fulani hapa. Hivi ndio vitu zetu ziko hapa. Very clean machine. Unajua lazima ukikuja lazima uangalie kama vitu zina work. Juu unapatanga kuna client wengine wanaweza kuja wapite na kakitu. Kama kuna last time kuna client alikuja kapita na hii hapa. Inaitwaje? Oh, hand wash. Ilikuwa moja kapita na moja. Hiyo ni kioo ukaweza pita nayo. Bathroom iko tu poa. Uzuri hapa ukitaka maji moto unafinya hiyo. Saa hii hatuitumii. Saa hii ni kuangalia vile kuko kitchen iko sambamba. Yes. Hapa pia tunakuanga tumekuwekea kama ni unataka kuja kupika mayai ama upike nini, majani, sukari, cocoa is there for you. Haya, kwa msema kweli, huku inaitangwa kwa msema kweli, yani bedroom. Mambo iko fiti, kila kitu iko sambamba, you can see how the room is. Wacha nionyeshe view. Unajua nimeamua kupiga tu raundi huku. So ni usiku. This is how it is. Hivi ndio kuko. Hii ni Ngong Road, ile ni Talanta Stadium, huwezi ona saa hii, but utaiona masaa zingine. So allow me to tupige story kidogo. Iko wapi remote?
January 2019, I got a school somewhere in Siaya.
Sijui remote. Remote iko wapi?
When I got a school there, I taught up to PP, no stop.
Ah, nimeipata.
So
Yeah.
I just went there, taught, and then
So acha nipunguze hii kidogo. Haya, tupige ka story. So guys, I want to tell you the experience yenye nimekuwa nayo tangu tuanze biashara ya BNB. It is not easy, but inahitaji sacrifice and determination. You have to be on. Simu yako lazima ikuwe on. Unaweza pigiwa simu anytime. Anytime client anakupigia simu. Mwingine juzi alinipigia saa 9 usiku. Na unataka room hiyo sawa, hataki kujua venye utapata. So sisi bado tuko tu na room moja, but sometimes huwa na refer kwa jirani yangu mwingine hapo. So this is a true story kwa watu wa niweke hivi juu ya light. So this is a true story guys. Kuna watu sijui ni hii BNB I think niliwafungulia. And it's not just mine, is not just a BNB, it is more than a BNB. Why? Sababu wasi I've been saving lives with this BNB. Nimekuwa kuokoa maisha. Like first rule, first story ya kwanza ni kuna dem bwanake alimfungianga nyumba mahali hapa hii area, and then akaingianga online, kumbe alikuwa ame screenshotingi tu. So siku ametoka kazi amenyeshewa nini, akapata bwana amemfungia nyumba. Na akapiga simu na jamaa amejifungia ndani hataki kuongea dem, na ni saa 4 dem ilibidi akuje na nikampatia kifungu na akakuja akalala. The next day akatoka akaenda. That's how but kesho yake ananiambia you saved a life. Nikasema wow, so it's not just more than it's not just about BNB, it's about creating impact. So right now as we speak, kuna client wenye nimeanza kupata wengi ni wanatoka nje, like maybe mtu anasafiri anatoka kama sasa kuna mwingine anatoka Dubai. Wa Dubai yeye anataka kukuja, anaingia date 26. Yeye anataka kuingia date 26 but anaogopa kuskamiwa. Siku hizi kuna watu wengi wanakuja kwa BNB, unakuja alafu unalipa unapata hii iko hata iko na imagine umeingia saa 4 usiku, umeingia saa 7 usiku. True story, last week kuna client alikuja usiku usiku, I think alikuwa anashuka kwa airport and then akakumbuka Baba County anakuanga na BNB, kumbe alikuwa amesave namba, akanipigia by saa 8:30. Huyo dem alikuwa uficha, alikuja na boy wake. I think boy wake alienda kumpick na boy wake pia ni mgeni huku. So akakuja wakalala mpaka kesho yake wakaenda, and they were so walifurahi sana vile reception ilikuwa. Kwanza ni mimi niliwaendea kwa gate. Sasa kuna mwingine client tu sasa Hata amenipigia simu 20 minutes ago. Anasema hivi, yeye kwanza amenionyesha kumbe mtu anaweza piga, si lazima upige na WhatsApp, kuna ito EMO na VPN. So akaniambia, "Can we talk," nini nini. Akaniambia yeye ana plan kukuja na ndege, ndege yake inatoka Wednesday, anataka kuingia Thursday. But yeye ni mgeni Nairobi. Sasa hapo ndo tunataka kuleta conversation yetu hapa. This is why kama uko huko nje and wewe ni mgeni Nairobi, tembea na Baba County. Mimi mnanijua, mimi roho yangu inakuanga mzuri, mimi husaidia. Mimi naweza kukulink, make sure umefika. Kama wewe mwenye nilikwambia wewe wenye waliingia saa 8 usiku walikuwa wanaenda Kakamega. Na baadaye ni Waluhya. Walikuwa wanaenda Kakamega, so wako hiyo saa angepata gari ama nini, so lazima angekuja rest, after kisha rest ndio sasa aende. Sasa huyu mwingine anakuja peke yake. She is new to Nairobi, amesema yeye anataka kukuja hata airport, hata M-Pesa ifanyi. Ameniambia tu utafika mahali unisaidie, alafu tuende kwa bank nipeane, nionyeshane message, nikitumia pesa wewe nikupatie yako ya room na maybe hiyo kumchukua na airport, because watu wengi wakujangi na cash. Unajua anything can happen. Sasa unajua ameshatuma do huko. Sasa hata akishikwa huko pesa ziko Kenya tayari. So yeye ameniambia ni mngoje, of which nimeifeel, and it's not just about the BNB. I think I feel the lady. Nikamwambia nitumie picha, nikamwambia so nimeshapata picha yako everything and I will help her. Yeye akuja alale, akishafika hapa aende Western, aende Western. So hii BNB sijui tulifungua as, I don't know, sijaelewa because most of the cases I've tried to get ni kuinspire. Kuna mmoja alikuja hapa, alikuwa anaenda kuwa, alikuwa mgonjwa, alikuwa anatafuta mahali atakuwa close na hospital, akakuja akakaa hapa siku 4 akaenda. Yani una find tu watu wanakam, there are those people who are so much in needs, and I want to say thank you. Kama umai visit Baba County BNB, Mungu akubariki wherever you are. I'm really really ni really really appreciative. I'm really really grateful. Nilikuwa nataka kusema ati I'm really really productive. So guys, wenye wanakuja kusupport anytime, I want to say thank you. And si imagine kuna mwingine ameshaniambia ata book from date to, kwanza September niko na bookings. We, kuna mtu anataka siku 5, mwingine anataka tena siku 5. Na uzuri Mungu ni nani, aziingiani hizo siku. Kuna mmoja anamaliza hivi leo pap after siku 5, huyu mwingine anichukulia kesho yake asubuhi. Mungu ni nani? And wanasema tutakupatia deposit mapema. This room kwanza wanakuja training Nairobi. Kuna mtu anatoka Nairobi, anatoka huko ma Western, Nyanza, anashindwa atakaa wapi. This is the place for you. Wengi wanagongwa. Mimi kwanza hii BNB unaweka hivi, mtu anakuambia this BNB should be charging it 3000 because iko na lift, iko na security, kila kitu iko hapa ya hali ya juu. And then what else? Carrefour iko tu hapa. Unaweza, kama wewe ni mtu wa kibanda, kuna vibanda ziko hapa na manyanya manini, yani everything is here. Kama wewe ni mtu wa kuitisha food online, unaletewa kwa gate, unaenda tu pale unalipa, unaingia nao ndani. Yani this place is very convenient and is very economic wise. Kuna mwingine aliniambia ati hiyo BNB una charge 2,000 aje, si ucharge mia nne. Kuna tofauti ya BNB lodging and restaurant, no, and accommodation hizi ma guest house. There's difference. Lodging ni kama gani? Lodging ni ile unaingia hivi 1 hour. Kwanza lodging hata ni expensive. Sijui wewe lodging yako iko wapi? Ni zile lodging ni mahali pa kugongana. BNB ni mahali unaweza ingia uoge ufanye nini, you have a meeting, serious meeting, you can watch the TV. Like mimi, I watch, these are the things I watch. After nikishatoka kwa hii naingia kwa Tales of Titus. Yenye hata ndo nilikuwa naona ukiangalia watching history. You sometimes mi hukaa mtu saa zingine hata hapa na najipikia, kama sasa nimeshajipikia na nishakula, na because una client anaweza come. So room iko ready, nimemwekea kila kitu ready. Ya kuje alale and then we call it at the end. Most of the clients wakikuja wananipeanga tu positive feedbacks, and mniombe nipate BNB kama tatu nne. Mungu mmoja. Sometimes I get 4 clients na wote wanataka room. Sasa inabidi uchague tu moja. Mungu yuko. This is a step. This is a journey that we started and we are going to make it no matter what. Come rain, come sunshines. Mungu ndiye alitupatia kitu na ni Mungu ndiye atatuongezea. Mungu, wherever you are, Thank you so much. And for those people who are believing us, hata kama umai comment kuona Baba County anaendelea na kazi fiti, Mungu akubariki. Just to take your bundles and to say thank you, it's not easy. And to say congratulations, I mean. Ingine, if you are around Nairobi, ama unatoka, ama unajua kuna mtu anataka room ya BNB, talk to me. 0111 60 29 29, 0111 60 29 29. Namba rahisi, we call anytime, text anytime, na tutashukuru. And ni hivyo tu, until next time, Baba County, tupatane kwa next video. For the bookings ndio namba, and I'm the one operating this number. Sati kuna mtu mwingine, mimi niliamua kudeal na wewe direct. Hii mambo zi nimepeana namba, niliamua ni mimi. Let me feel the love of my people, because tangu nifungue BNB hata kwa app sijaipata client, but naipata tu from you people. Thank you so much for believing us. Until next time, Baba County. Wacha mimi ningoje hapa client saa hii because niko sure wana coming, hizi ndio inakuanga masaa zao. Thank you so much.